Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed amepokea meli kubwa ya kitalii ya MV Seabourn Social iliyotokea Marekani na kuzunguka baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo South Africa na kisha kufika bandari ya Malindi Zanzibar ikiwa na wageni wasiopungua 400 ambao walipokelewa bandarini hapo. Kama hapa waziri mwenye dhamana ya utalii Zanzibar anavyoanza kueleza.
Tunashukuru sana kwa sababu meli ina uwezo wa abiria wengi, lakini abiria zaidi ya 400 ambao watakuwa on board nafikiria. Na kubwa watafanya excursions tofauti, watakuwa Zanzibar kwa muda siku mbili, wataondoka Jumapili saa 10 ya jioni, ambapo natarajia kwamba Commodore wa Zanzibar wa KMKM tutawasindikiza meli hii kwa heshima zote, kwa kuwa kwamba wametupa heshima sisi kwa kuja Zanzibar, na hasa wageni wake mara nyingi walikuja katika, tunasema wageni kuku, kwa sababu wengi ni watu wazima na ni wa Marekani wamechanganyika na watu kutoka bara la Ulaya. Lengo letu sisi kwamba katika mipango ya serikali kama tuko katika bandari hii ya Malindi, katika miaka kadhaa mbele itakuja kubadilika hii sasa kuwa kwa ajili ya meli, kwa ajili ya cruises kama hizi. Na malengo tumewekea kama wizara, ambapo ifikia miaka 2027 tunapokea at least cruises 5 kwa mwezi kutoka nchi tofauti ili kuongeza pato letu. Lakini pia nimejiwekea challenge mimi mwenyewe kama waziri nikiwa na dhamana sekta ya utalii kwamba nataka wageni, kwa sababu wanapopandia hizi meli wanapandia katika maeneo tofauti. Kwa hiyo unakuta wageni kama hawa wamepandia upande wa Cape Town, wanatua pale wanalala siku mbili. Kwa unakuta wageni 400 wanaingia katika mji mmoja wanalala kwa. Kwa hiyo hapa tunakosa fedha za malazi, tutapata katika maeneo mengine visa, vyakula, kununua vitu vingine, lakini pia na publicity ya nchi. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba sasa meli hizi katika kianzio chake cha ratiba katika miaka mbele tuanze kujitangaza waje kuanzia Zanzibar. Mahitaji yao makubwa ni kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa, terminal nzuri, bandari nzuri na huduma kwa wageni pamoja na vyumba.
Mimi mkuu wa KMKM Zanzibar, Commodore Msingiri, nikiwa na watendaji wangu, Commander Operations na msaidizi wake, tumekuja kufanya mapokezi ya ugeni kutoka nchi ya Marekani kupitia meli yao ya Seabourn. Umefika salama, na sisi uwepo wetu kama KMKM kwao, naamini wazi meli captain ameridhika sana, kwa sababu katika jeshi la Marekani watu wote wanaodili na bahari au majeshi yote wanaodili na bahari, heshima yake ni kubwa sana. Wenzetu Marine ndio kitu kikubwa kwao. Kwa walipoona KMKM tuko hapa, captain amefarijika sana na kusema sisi ni kitu kimoja, ndio maana tunafanana hata nguo zetu. Kauli hiyo ametoa meli captain wa hii meli ya Seabourn. Sisi kwa upande wetu tumeonesha tunahitaji wageni ndani ya nchi yetu, na tunafanya hivi makusudi kuaminisha kwamba wako salama, kwa sababu unapokuja kwenye nchi ya watu ukaona majeshi ya nchi ile yanayodili na bahari, na wewe ukiwa unatumia bahari hiyo, basi unakuwa na uhakika kujua kwamba niko katika mikono salama, kwa sababu wao safari zao ni baharini. Sisi tumeonesha uhalisia hivi ninavyozungumza, kuna vyombo vyetu viko baharini vikiangalia usalama wa meli hii kuanzia siku ya kwanza leo mpaka siku ya mwisho watakapoondoka. Na siku watakaoondoka, kuna ratibu zetu tutazifanya kuonesha kwamba tunawapa bye bye, waende salama, wafike salama katika nchi yao.